KASACO TV, we make it happen.
Back, mabibi na mabwana, naitwa Raston 4G. Watoto wa mjini wananitaga mme wenu. Nipo hapa EPOMBO Gym pamoja na familia, tunapiga story mbili tatu kama unavyojua bwana. Tarehe 5 mwezi wa kwanza kuna moja ya tukio kubwa sana ambalo nadhani tokea umezaliwa hujawahi kulishuhudia kwa macho, unalionaga kwa TV. Leo tuko hapa tunaenda kuliandaa lifanyike live, ukiwa unaona, ukiwa unaishi. Na miongoni mwa waandaaji bana, mbele yangu amesimama mtu mmoja hivi, atakwambia anaitwa nani. Inakuwaje mwanetu?
Fresh sana mwana.
Nani unaitwa?
Naitwa Joka.
Naona ulikuwa unamuelekeza mwanetu pale namna ya kufanya mazoezi. Ni kwamba we ni mwalimu au ni umejisikia tu kumsaidia?
Yaani mimi ndo mwalimu wa EPOMBO Gym. Hapa kuna walimu watatu. Kuna mwalimu wa kwanza anaitwa Master Ipombo, wa pili ndo mimi Ernest Joka, wa tatu ndo Konde Boy. Yeah.
Sawa. Mnazingatia vigezo gani kumpokea mtu ambaye ajiunge na familia?
Kuhusu masuala ya kujiunga hapa kunapatikana swala la usajili. Ukitaka kuwa mwanamemba wa EPOMBO Gym, hapa tunajiunga kwa shilingi 10,000. Yeah.
Hiyo inaendelea kulipwa kwa mwezi au ukijiunga tu na 10,000 imeisha?
Yaani ukijiunga hiyo, yani ukileta hiyo shilingi 10,000 ndo unakuwa mwanamemba kamili. Yaani unakuwa unaweka ile michango midogo midogo, kwa mfano kama vyuma vimenani vimepungua, kuna utofauti wa mambo hapa, tunaweka ile michango ili mradi mambo yasonge mbele.
Kuna swala la afya hapa. Kuna mtu anaweza kuja maybe labda ni mgonjwa ana tatizo. Mnafanyaje hawa watu wasije wakapata matatizo wakiwa wanafanya mazoezi?
Kuhusu hao watu, cha kwanza tunamwangalia jinsi mtu alivyo, pili tunamuelekeza. So mtu anakuja tu from nowhere eti nakuja kufanya mazoezi na anaanza kunyanyua vyuma, hata sio hivyo. Yaani hapa tunampatia utaratibu 1 2 3, na unahitaji uwe kama nani, unahitaji mwili wako utengeneze kivipi, mambo kama na.
Ni matukio gani ambayo tunaenda kuyafanya tarehe 5 mwezi wa kwanza?
Yaani tariki 5 mwezi wa kwanza, kutakuwa tukio kubwa sana, yani kambi nzima tashuhudia.
Au
Yaani ambaye atakuwa kwenye hiyo sherehe nadhani atafaidika vitu vingi sana. Yeah.
tutashirikiana na kina nani tofauti na EPOMBO Gym? Kuna makundi mengine ambayo tumealika watashirikiana na EPOMBO Gym?
Yeah, makundi yapo watashiriki pamoja na sisi, ila sherehe ni ya kwetu. Yeah, na mimi ndo msimamizi wa sherehe.
Au zi? Yes, ngoja nipate uzoefu kutoka kwako. Hivi una muda gani uko hapa kwanza?
Yaani hapa nina muda wa kitu cha miaka 2, lakini kutokana na ubizi na wa kazi nini, kuna miezi fulani huwa sishiriki, nakuwa busy na kazi, na kuna zingine miezi huwa napitiliza tu na kufanya mazoezi kama kawaida.
Au sio? Yes, katika swala lako la ualimu umefanikiwa kuwatengeneza watu wangapi mpaka dakika hii?
Yaani mpaka sasa hivi hao wote ambao unawaona hapa ni jukumu langu mimi.
Kazi ya mikono yako.
Kazi ya mikono yangu. Yaani mtu akija anapitia kwangu mimi.
Au sio?
Mimi ndo namuelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah. Kwenye ratiba tumeona kuna swala pia la ngumi, boxing. Pia wewe ndo mwalimu?
Hata mwalimu wa boxing ni mwingine, sio mimi. Mimi ni mwalimu wa chuma tu, nawaelekeza jinsi gani ya kupiga chuma, ukitaka kifua, jinsi gani ya kupata kifua, ukitaka mkono, kuna mkono wa mbele na mkono wa nyuma. Ukitaka mkono wa mbele unapiga hivi, ukitaka mkono wa nyuma unapiga hivi.
Kumbe mpaka kuna maelekezo mwanangu. Mimi fikiri ukifika unanyanyua tu.
Na maelekezo. Mazoezi sio hivyo. Mazoezi, si unaona masuala ya jimu. Yaani ili mtu akamiliki, yani kuonekana mwenye, yani mfanya mazoezi au mwana mazoezi. Yaani kuna vigezo. So ukija kujiunga hapa na kuuliza mwanangu, utaratibu hapa uko hivi, uko hivi, 1 2 3. Kisha hapo afu na kuuliza unataka mazoezi, unataka kuanza mazoezi, je, unataka upate nini kwenye mwili wako? Nini kibadilike? Yeah. Afu nakuelekeza, ukihitaji kifua nakwambia fanya hivi. Ukihitaji mkono fanya hivi, ukihitaji shoulder fanya hivi, ukihitaji squat fanya hivi. Yeah.
Yeah. Tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka kesho tukifanikiwa kuvuka, hili litaendelea kila mara au ni hilo tu tukifanya tunaendelea na mishe zingine?
Yeah, umeuliza vizuri. Yaani hili swala litaanza kuwa yani baada ya mwaka tunafanya tukio, baada ya mwaka tunafanya tukio. Yeah.
Nimeongea na watu tofauti tofauti hapa, kila mtu ana ndoto zake. Kuna wanaotamani kuwa mabondia, wanataka ngumi, kuna ambao wanatamani atengeneze mwili awe modo. Huwa mnawasaidiaje hawa watu mpaka kila mtu aweze kufikia malengo pale anapotaka?
Yeah. Umeuliza vizuri, swali nzuri sana. Yaani hao watu huwa nawauliza ule ambaye anahitaji kuwa modo. Unajua modo ni mtu ambaye ametengeneza mwili, yani so kujaa sana, yani mwili umekaa kwenye design fulani hivi kama jamaa wangu hapo bila pengo. Yeah. Yani hao watu wa hivyo wanafanya mazoezi, so yale mazoezi ya bondia ya kunyanyua vyuma vizito sana. So hivyo. Na wanatengeneza mwili kutokana na jinsi ambavyo wanavyotaka wao. Eti mimi nataka niwe na kifua kidogo, so kifua kikubwa sana, kifua kidogo, mkono kidogo, yani kila kiungo cha mwili kiwe kidogo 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 kidogo. Yani hao watu ukitengeneza hivyo unakuwa bonge la modo yani.
Au sio?
Yani unatisha sana.
Yeah. Miaka 3 ijayo au miwili, malengo ya EPOMBO Gym ni yapi?
Yani baada tu ya tukio hili la sherehe mambo yatabadilika mengi sana. Yatabadilika sana kwa sababu tunahitaji tubadilishe mazingira ya hapa, tunaona jinsi yalivyo. Tunahitaji kujenga, tunahitaji kuongeza vyuma. Yani ya kisasa yani.
Vya kisasa kabisa.
Maana tunajiandaa.
Au sio? Okay. Wanasema kwamba nyie mnaotengeneza mwili bana, mnakuwa mnanyang'anya watu mademu zao. Wewe ushawahi kuwanyang'anya watu wangapi mademu wao?
Ya hata so hivyo yani kwanza cha kwanza sisi so wakorofi. So wakorofi, japokuwa useme tu watu mitaani wao wanatuita hivyo, lakini yani sisi kama sisi wana Ipombo Gym hata hatuko kama hivyo. Unaona?
Haijawahi kutokea mtu mmoja labda mpirani au kwenye show akakuzingua alafu ukaamua kumfinya kidogo labda kumfundisha adabu ili ajifunze kuheshimu watu wazima
Kuhusu hilo unajua kila mtu ana msimamo wake na kila mtu ana moyo wake, ndio kwa maana Mwenyezi Mungu aliumba wafupi, warefu namna hiyo. Kwa hiyo kila mtu ana msimamo wake. Kuna mtu anaweza akakuzingua na ukaona huyu mtu nifanyeje wewe? Acha tu yaende hivyo, nimsamee. Unaona? Na kuna mwingine mtu anaweza akakufanya hivyo ukaona mbona dharau hizi? Ukamfundisha adabu kidogo tu.
kidogo tu? Hivi tokea umeanza hii kazi hapa kuna mtu ushawahi kugombana naye?
Mimi kama mimi mwanangu. Ya, kuhusu hilo swala la kupigana na mtu, hata mimi sijawahi kupigana na mtu na sio ndoto yangu.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu.
Au wewe una malengo ya kuwa mpiganaji kama akina Mwakinyo,
Mimi so malengo yangu sio kuwa mpiganaji, hapana. Mimi na malengo yangu mimi ni kuwa mwalimu mkuu.
gym trainer?
Yani mwalimu mkuu kabisa, na nikizani sasa hivi kambi yote kila mtu ananifahamu. Yoyote yule ambaye anafanya mazoezi, ukimwambia Joka ananijua. Ukimuuliza tu Erne anamjua.
Kama kuna jamaa mmoja ana trend saizi anaitwa Denzel Trainer. Huko ndo unataka wewe, anafundisha master wengi pale, kina Alikiba anafika anapiga chuma vitu kama.
Yani huko ndo ninapoelekea huko.
Okay.
Hali yenyewe ya kempo ndo kama
Sawa. Mimi siachi kuuliza maswali ya kichokozi. Leo ikitokea hukumu Mungu amemaliza dunia, right? Na katika majina ya watu watakaokwenda motoni jina lako likawemo, unadhani utakuwa umezingua wapi?
kuzingua. Mimi sijazingua. Sioni kama naweza nikawa nimezingua sehemu kwa sababu
Kwenda mbinguni ndo vitu vyako.
yani so kwenda mbinguni, mimi mwenyewe mbinguni sipafahamu. Kwa shetani sipafahamu. Yani kwa hiyo nipo tu.
Au zi?
Pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapochukua nani nafsi yangu, tunaelekea huko huko hivyo.
Okay. Yeah, ni kama kijana, kama kijana kuna ajali nyingi za bodaboda zinatokea kambini, vijana wenzetu wanapotea. Wewe maoni yako ni yapi?
Yani maoni yangu, ajali ni kawaida kwa sababu wanatembeza vyuma vya nani vya moto. Kwa hiyo ajali ni kawaida na ajali ni sehemu ya maisha ya bodaboda.
Chuma cha mwisho kabisa wewe kubeba ni mpaka kilo ngapi?
Kilo. Yani hapa kuna vyuma vingi sana, kuna vyuma vya kilo tofauti tofauti, lakini kutokana na mazingira yetu hapa kambini, kwa hiyo vile vitu vya kusema eti tuweke mizani ili tupime vilo vinakuwa ni
Sio ya.
kwa hiyo tunanyanyua tu kutokana na uwezo nini, maisha yanaenda.
Kama mifuko 4 ya simenti hivi unabeba.
Mifuko 4 ya simenti mwanangu. Mifuko nishaga pima miwili. Nishapima miwili nikaweza.
Kumbe mambo yanakuja.
Ya mambo tunatengeneza mambo yatakuwa vizuri.
Yes, neno lako kwa mashabiki wa EPOMBO Gym, lakini pia maandalizi ya tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Ya naweza nikasema wanangu wa EPOMBO Gym tuwe na nani, tujiweke kama hichi kitu cha sherehe ambacho tunaandaa ni kitu chetu sisi wote. Kwa hiyo nilikuwa na waomba sana wanangu wa EPOMBO Gym tuwe na moyo, kwa sababu kitu ambacho tunaandaa ni cha kwetu wote na faida ni ya kila mtu, so ya kwangu, so ya yeye, yani ni ya kila mtu, mwanafamilia.
Mdhamini ni nani?
Wadhamini ni wengi sana. Wadhamini kuna Balite Mpo, kuna nani, kuna Jean-Claude Mwanapoto, kuna Maitre Masolo de Masolo, kuna Balake, kuna wadhamini ni wengi sana.
Au si?
Yeah.
Basi tukutakie siku njema mwana.
Yeah, asante sana.
Asante kwa muda wako. Unyama.
KASACO TV, we make it happen.